Aha. Oho. Aha. Ai. Oh. Ai. Nabashi. Umondoka ngwasani.
Kama kawaida yetu Ikwiriri Center, kama kawaida jambo letu hatutaki kuliweka ndani. Kwa hiyo kilichokuwepo ndani sisi tunakitoa nje. Leo tupo na ndugu yangu mkali sana katika Bongo Flava. Tutapiga naye mastori mengi sana ili tuweze kujua industry hii ameingiaje na katokea wapi, sababu nini na masuala yako mengine kama hivyo. Ila utakuwa ni mtu mkali sana kama utasubscribe Ikwiriri Center, utalike, utashare pamoja na comment. Lakini kama na wewe upo vizuri katika kuimba, kuchana na mambo mengine, uingia mjengoni hapa Ikwiriri Center uweze kwenda kuelewana katika jamii. Ndugu yangu karibu sana Ikwiriri Center uweze kupiga story na wanajamii wako, wanarufiji wako, na imani ndugu na jamaa watakuona kupitia hapa. Kwa hiyo tunahitaji mazungumzo mazuri, maelewano mazuri, ili mradi kutoka sasa hivi wajue ni katika Ikwiriri yetu kuna msanii. Mimi sipendi sana kuzungumza mengi, lakini na imani utaenda kuwatambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Aha. Oho. Aha. Ai. Oh. Ai. Nabashi. Umondoka ngwasani, ila najikaza wangu moyo, siku hizi unanchunia, ila status unaposti mabisho, dhoofu yangu hali kama msamaha nishaomba po, chikavu bahari, msururu wa chozi nishajaza ndoo, na moyo so chuma, wenda mshipa wa ateri ukaachia, mwisho wa siku nkazima, na kaburini mikwenda kufukiwa. Ona silali na wewe seka, pigwa baridi kali na tetemeka. Bwana poa, kama kawa kabisa.
Kwema kabisa. Nataka nijue majina yako ya mjini ni yapi ambayo mtu akitaka kukufahamu akitumia tu jina hilo, yani chap kwa haraka ndugu yangu amekukamata.
Yani hapo kwa chap kwa haraka na akitumia Bash Melody.
Bash Melody. Bash Melody ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava, lakini katika Bongo Flava napo kuna matawi yake. Umeona? Bongo Flava ninaotumia mimi inaitwa Baibuda.
Sawa sawa. Ndani ya hiyo Baibuda au Bongo Flava kuna ngoma tayari umeshaziachia, na kama umeziachia mtu sasa hivi anataka kuziona anaweza akazipata sehemu gani?
Bado ngoma sijaziachia, ila niliziandika kama mbili nikaimba, ko bado sijaziachia, lakini mtu akitaka kuona matukio yangu anaweza akasearch Pulundu TV akaona.
Safi kabisa. Ndugu yangu, kama unamtaka kumuona Bash, unaweza ukaipata kupitia Pulundu TV, unaweza kuonana naye. Ndugu yangu ametisha sana. Nataka kujua, na natamani kujua katika tasnia hii ya uimbaji kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua uingie katika usanii wa uimbaji?
Mimi mwenyewe binafsi, yani unaelewa, katika tasnia ya muziki, kwanza niseme kwamba kuimba ni starehe yangu. Mimi mwenyewe nimejiwekea ni starehe yangu, afu pia kuimba napenda. Napomuona yani msanii mwenzangu kafanya kitu kikubwa, kapata maendeleo, umeona sijui, au katoka hatua moja kwenda hatua nyingine, nafsi yangu mimi mwenyewe inanichoma, kwa nini ninacho kipaji? Kwa nini sipambane na mimi?
Na natamani kusikia, je, mtu sasa hivi akikuona akakwambia bwana Bash hujui kuimba au maneno kama hayo ushawahi kusikia, na comment yako kama wewe au jambo kama hilo unapopata kwa haraka unalijibu nini au unachukua hatua gani?
Naamini katika hilo swala, yani katika hilo swala ambalo nalizungumza, kwanza niseme hata wahenga walisema nabii akubariki kwao na sio kwao, hata kama nje ya hapo atakuwa akubariki.
Ndio.
Kwa sio kila kitu unachokifanya mtu atakuwa anakipenda. Na sio kila kitu utakachokuwa unakifanya utakuwa kuna mtu atakuwa akipendi. Wapo atakaokipenda na wapo ambao watakuwa hawakipendi. Kwa hiyo katika swala hilo ambalo mtu atakuwa akipendi, huyo huyo ukifanya kitu kizuri, baadaye mwenyewe akikuona atajua kabisa yule anaimba. Umeona?
Ndio.
Kwa ndo hivyo.
Katika jamii zetu za Kiafrika mara nyingi sana mtu anapoingia katika tasnia ya sanaa aina yoyote, haijalishi iwe kuimba, kuchora, maigizo ama jambo lolote ambalo linaingia katika jamii, haswa haswa kuna changamoto za kifamilia. Unaweza ukashangaa unaambiwa unakatazwa au ukasimamishwa, wengine wakakatazwa kabisa au wakafukuzwa hata nyumbani kwao. Changamoto kama hiyo, je, ushawahi kukutana nao au kama umekutana nao, vipi, ulichukua hatua gani mpaka sasa hivi bado unaendelea kufanya muziki?
Kwa mimi kwa binafsi yangu, familia yangu au wazazi wangu wanajua kitu ambacho mimi ninachokifanya. Umeona, lakini siku zote yani unapozungumzia Kiafrika au Kitanzania, hiyo ni kawaida mzazi, yani mtoto kuanza jambo kama la hili la mziki, ni wazazi wachache sana wewe kukuunga mkono ili mradi uendelee nalo. Lakini pale anapoona kabisa mwanangu kumbe ameelekea, yani Mwenyezi Mungu kamnyoshea njia au kamnyoshea kidole, ndo kila hapo mzazi ndo anapofunguka kwanza kukufanyaje, kukutengenezea mazingira. Kwa hiyo kila kitu kwanza uanze kupambana mwenyewe.
Safi sana. Tabia gani ambayo wasanii wa Rufiji ambao zinakuboa sana ukiona nao?
Mimi wasanii wa Rufiji hakuna kitu ambacho wanachoniboa kwa sababu ndo kwanza nimeanza kuimba. Yani ndo kwanza nimeanza kuimba, ndo kwanza nimeingia. Kwa hiyo mimi mziki ndo kwanza najifunza. Bado ni mwanafunzi.
Safi sana. Na je, sasa hivi unatamani kufanya collab na msanii wote hapo wa Rufiji?
Kwa kolabo bado.
Kwa nini bado?
Bado tu kwa sababu si unajua ndo kwanza najitafuta, yani najitafuta niangalie hichi ninachoimba kipo sawa, kwa sababu naweza nikaomba kolabo afu mimi mwenyewe ninachokiimba bado hakipo katika hali ya usawa au quality. Kwa hiyo lazima mtu upambane. Umeona, ukishapambana wewe utakapotoa, labda nitoe mfano mdogo, hata msanii yoyote anayesainiwa na lebo kubwa akianza kuimba tuanze kutoa kolabo. Umeona, yeye kwanza asikike na watu, afu watu ndo watakuja wenyewe, au wewe ndo utaona ngoja sasa nimfuate mtu fulani. Na teteme, na teteme, tetemeka, tete tete, na tetemeka. Yani usiku silali na wewe se, na wewe seka. Yani na tetete, na tetemeka, tetemeka. Yani usiku silali na wewe se, na wewe seka.
Naam, katika wasanii wenzetu ambao mastaa tunawajua Bongo Flava, ambao wanafanya kazi kama wewe, ni msanii gani ambao ukiangalia kazi zake ama ukiangalia melody yake inakujengaga sana na kupa tasnia au unaiona kabisa da, huyu msanii mimi naweza nikatoboa?
Da. Yani hapo moja kwa moja kwa kaka Konde.
Ndio.
Konde Boy anaimba sana, yule blaza anaandika sana. Hata alipotokea mwenyewe, tuseme huko alipotokea WCB, kuna kauli mwenyewe ashai kuzungumza, Diamond anaandika sana. Japokuwa blaza naye ni blaza tu. Kwa mimi nikisikiza ngoma za Konde napata yani nakuwa na uchungu sana na nafsi yangu.
Jui kwa Bash Melody ambao unasema da, hiki mimi niko nacho afu jamii hakijui.
Unazungumzia ni kuhusu nini bado sijakuelewa.
Vitu ni vingi, unaweza kusema da, mimi bwana ni mpambanaji, mimi ni ukiachana na muziki, mimi mtu fulani, au mimi mcha Mungu, au mimi ni vile ni vile. Yaani tena kitu hiki kipo nyuma hapa nzia, ni wewe na Mungu wako, wewe na jamii yako, wewe na familia tu ambao wewe ndo anakiunderstand.
Da. Yani mimi ni mtu mmoja mpole sana.
Ndio.
Sinaga mambo mengi, sipendi ugomvi katika maisha yangu. Hiko ndo kitu ambacho mtu akiniona hawezi kunijua. Yani huwezi kusikia kesi ya aina yoyote kutoka kwangu, na wala huwezi kusikia labda nimezinguana na mtu fulani au nimegombana na mtu fulani. Hiko ndo kitu ambacho kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia.
Safi sana. Ukiachana na muziki, ni kazi gani ambao unasema da, hii mimi naweza nikiifanya nasikia burudani zaidi au burudani vile vile?
Mimi napenda sana kucheza na masuala ya kompyuta.
Ndio.
Napenda sana kucheza na masuala ya kompyuta. Yani nikiacha muziki, yani kompyuta napenda sana kuchezea. Yani mambo ya electronics napenda.
Safi sana. Mzee, katika simu yako mpenzi wako umemsave jina gani?
Mpenzi wangu nimemsave Apple.
Naam, kwa nini wepo?
Apple si unajua tunda ambalo yani tunda tamu sijaona mimi kama Apple. Tunda ambalo lenye ladha halisi au ladha ya peke yake.
Message gani ambayo ukitumia kwenye simu yako au huwaga huzijibu kabisa?
Da, message za matusi.
Sijibu. Mtu akinitumia lugha yoyote chafu sijibu, naachana naye.
Safi kabisa. Marafiki gani ambao wanasema da, mimi kama natoka hapa katika muziki wangu mimi siwezi kuwasahau, ni watu aina gani? Wanasema mimi bwana, hata kama leo ninakuwa star, nakuwa bilionea, nakuwa vile nakuwa vile, wanasema mimi marafiki zangu aina hii au rafiki zangu fulani na fulani siwezi kuwasahau kabisa, ni katika industry yangu.
Da, kwanza rafiki zangu kwa sababu mimi nimetokea madrasa unajua.
Yeah.
Kwa rafiki zangu ambao mimi sitoweza kuwasahau, nikiwataja watu labda yani kwa jina kubwa wanaitwa Team Kiroboto, au siwezi kuwasahau. Kwa wote yani Team Kiroboto kwa ujumla. Ukiachana na hiyo Team Kiroboto na brother yangu tuseme ambaye ukienda ambaye ni meneja wangu. Brother TX, huyo siwezi kumsahau.
Safi sana bwana TX, popote ulipo ndugu yetu hapa anaamini kabisa kwa zake Mwenyezi Mungu hawezi kusahau. Na kama ikatokea jambo lolote kupitia hivyo, basi anatamani au anaamini uweze kumshtua ili mambo mengine yaende safi sana. Ndugu yangu umetisha sana ndani ya mjengoni Ikwiriri Center. Usikose kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Lakini tuna maswali ya mwisho katika historia ya maisha yako, ni methali gani unaweza ukaitumia ikaendana kabisa na mfumo wa maisha ya leo unaoishi?
Methali hapo iko kata iko. Kosa si kosa, ulinihukumu, yani tena bila hurumae, hurumae. Ai, uliniona mirofa on bedroom, kanichiti sina mane, sina mane. Ai, nilikupenda ukaniona kichaa, sina pesa wala sina nyota, niliumia, niliumia. Ai, ai, kwangu pakavu gari mlenda, ukachana nyavu wewe ukaenda kutumiwa, kutumiwa. Ai, oh, hey, yani kisa masikini ulinisema wanini, mi wanini, pembeni nikae. Ai, nichokisema cha nini, pembeni yako jirani, akilini uwache kiti yakae, ulinidharau, ulinidharau, kanisahau sana, oh sana. Ai, ai, naomba nisahau, nisahau mama, oh mama, ulinidharau, ulinisahau. Nani? Tayari.
Bash Melody, ni tabia gani ambayo unasema da, natamani sana niziache, napambana kila hivi na vile, lakini unaona kabisa bado zimekungania? Ni zipi hizo watazamaji wanatamani kushare kitu kama hiyo?
Katika tabia hapo ambayo mimi napenda niache, mtu yani mtu akinikorofisha au akinichukiza, napenda nisikasirike. Niwe tu normal. Yani napenda hivyo. Napenda sana yani nisikasirike, nitoe hasira. Hiyo ndo tabia ambayo mimi naipenda.
Safi sana. Katika wasanii ambao kuna sehemu ambao wanasema kabisa mfano umezungumza kama Purundu TV, kazi zako zinaweza zikapatikana. Ukitoa hiyo ni YouTube, labda Instagram, Twitter ama Facebook, TikTok, mitandao kama hiyo. Je, tayari ushakuwa na account ama bado katika safari ya kujiandaa?
Ipo kasoro YouTube labda na Twitter.
Facebook labda Instagram,
Zote zipo hizo hadi TikTok.
na tunapatikana kwa jina gani pale?
Bash Melody.
Bash Melody. Naam, watazamaji wetu, unaweza kuna washauri nini ama una ahadi gani wa kuwaambia sasa hivi wanakutazama?
Mimi bwana, kwa watazamaji ambao wananitazama, kwa sababu ndo kwanza nimeanza mziki, basi nilikuwa naomba yani wanipe support. Endapo hata kama wakisikia kazi zangu, wao ndo watakuwa wa kwanza mimi kufika mbali ninapoenda na nisibaki hapa. Na pia nawasisitizia hata kwa wasanii wa Ikwiriri wote kwa ujumla, endapo kama tutakutana labda sehemu kwenye show, kwenye nini, wote letu liwe moja. Usimwangalie au usijiangalie yule kwa sababu anaenda kupanda pale anaimba, mimi niache. Au ameenda pale kufanya hivi, hujui leo mimi ninaweza nikakudharau wewe, kumbe mwenzangu ndo kafanyaje? Ukanyooka kinjia. Kwa hiyo ndo ipo hivyo.
Safi kabisa. Ni changamoto gani ambayo kwa mwisho mwisho unasema da, tangu nimeanza muziki nimepatana nao hii siwezi kuisahau na naomba Mwenyezi Mungu asije akairudisha tena changamoto kama hiyo?
Yani changamoto zipo kibao, ila changamoto ambayo mtu kwa msanii yoyote mimi nahisi Au nasema inaweza ikamuumiza pale mtu anapotoa nyimbo, si unajua, au ameenda sehemu labda, jamani mimi nimetoa nyimbo, nyimbo yangu hapa sikilizeni, mtu anasema nyimbo gani hiyo? Kwanza studio yenyewe, studio gani ulipoenda? Nyimbo hiyo haina quality, haina nini. Kwa mtu unakaa unasema au niache nini? Umeona sijui. Au mwingine unaweza ukaenda sehemu mtu akujui kama unaimba akaanza kukuletea dharau. Umeona, ndo hiyo, hicho ndo kitu ambacho kikubwa kwa, yani sio kwangu tu, labda nasema ndani ya moyo wangu. Leo hii naamini msanii yoyote katoa nyimbo, labda ameenda sehemu, jamani nyimbo yangu hapa. Mapenzi yako nakumbuka, mimi nitaleta barua, yani nitaleta barua, mimi nitaleta barua, niamini mimi nitaleta barua, yani nitaleta barua.
Safi sana mwanangu.
Hey.
Na mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, naamini umeelewa kabisa mwanzo mwisho wa interview mpaka hapa tulipotimiza. Mimi niseme hamna inawezekana isipokuwa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, na hakuna inayoshindikana isipokuwa kwa yale ambayo Mungu mwenyewe hataki. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Lakini leo tulikuwa na Bash Melody, unaweza kumpata Instagram, Facebook na masuala mengine yanayofanana hao. Lakini support sana kwa ndugu zetu wana Rufiji wote, kwa wale walikuwa na vipaji na wale ambao wasijua, basi tunaweza tukako crash na mambo mengine vile akaenda katika mstari mnyoofu. Shukuru sana sana kwa mheshimiwa wetu mbunge pamoja na waziri maliasili na utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kusupport Rufiji. Sasa hivi tuna Rufiji FM pamoja na masuala mengine mbalimbali ya kimaendeleo yanaonekana kwa macho na yale mengine kwa wewe msanii ama mtu mwingine, usisahau ku like, share na comment. Nyuma kamera yuko Bobo Talent MGGGWG, pamoja sana.